Halmashauri ya Wilaya ya Korogwe Wakili Goodluck Mwangomwango atoa maelekezo ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Maelekezo hayo yametolewa leo tarehe 26 mwezi wa 9 yakiwahusisha viongozi wa kiserikali, viongozi wa chama vya siasa, viongozi wa dini, makundi ya kijamii na kiuchumi, viongozi wa walemavu, wasimamizi wasaidizi wa halmashauri na waandishi wa habari.
Maelekezo ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Kwa mujibu wa kanuni ya 9 ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za wilaya za mwaka 2024 na kanuni ya 8 za uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji midogo ya kanuni za uchaguzi wa mwaka 2024, msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka ya kutoa maelekezo kuhusu uchaguzi. Maelekezo haya yanatolewa siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa na kwamba wapiga kura pamoja na wagombea wanapata taarifa zote zinazohitajika kwa wakati sahihi. Maelekezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kugombea, uteuzi wa wagombea na tarehe ya siku ya uchaguzi. Maelekezo haya yanalenga kutoa mwongozo ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki, usawa na kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa.
Sambamba na maelekezo hayo, viongozi wa dini walitoa maoni wakisisitiza kuzingatia utaratibu ili kuepuka uvunjifu wa amani na kuacha kuwashawishi wananchi kufanya vurugu wakati wa uchaguzi.
Fundana kwamba Korogwe tunataka uchaguzi wa uhuru na amani. Hatutamani Korogwe tuwe sehemu ya kutangazwa kwamba kuna vurugu. Tunatamani Korogwe tuwapate viongozi wetu kwa njia ya amani na utulivu.
Kwenye nyakati za uchaguzi tuombee amani, lakini pia tuanze wenyewe kuwapa kwamba jamani, kila mmoja achague, uchaguzi ni huru. Nimetoa mfano mmoja nilikotoka nikasema kwamba kwenye uchaguzi kama hii mpaka mke na mume wanataka kununuana ndani ya nyumba. Baba anasimama kwenye zamu yake anamwambia mke wangu utachagua chama fulani ndani ya nyumba. Lakini mkiwa
Watakuwa na maadili na uadilifu vizuri, hakutaweza kutokea changamoto zozote, kwa sababu kanuni wakizizingatia zinaweza zikasaidia. Kwa mfano, kama utaenda kwenye kijiji bila taarifa, alafu ukaweka mkutano, ulitaka wafanye nini? Ushauri wangu ni kwamba utaratibu ufuatwe. Kama una mkutano, fuata taratibu za nchi, kanuni zetu za uchaguzi, na kwamba waone wanaohusika na kutoa vibali, toa taarifa mapema, lakini vinginevyo itakuwa ni matatizo.